Pole.
Asante.
Usilie dadangu.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Mpenzi mtazamaji wa PTV Tanzania, hu hali gani? Tunaamini kwamba Mungu atakuwa amekuamsha salama na bila shaka ulipo unaendelea na shughuli za kila siku. Tukiwa katika mkoa wa Shinyanga, tukiwa hapa hapa mjini, eneo moja linaitwa Rubaga. Tumezidi kukusogezea taarifa mbalimbali, zikiwemo taarifa za kimaisha, taarifa za maajabu, lakini hata taarifa zinazohusiana na masuala ya kimungu. Lakini leo tukaona tukusogezee taarifa tukiwa katika eneo moja na tukihitaji kufanya mazungumzo na mtu mmoja muhimu sana. Naamini kupitia huyu mtu utaweza kujifunza jambo kubwa sana. Ujue mpenzi mtazamaji, katika maisha kila mtu kuna namna Mungu alivyomjalia ana uwezo wa kufanya jambo fulani ili kuhakikisha anapata mkate wa kila siku. Unapozungumzia mkate, maana yake anapata riziki na kipato cha kuweza kujikimu kimaisha. Sasa tukiwa katika ile eneo, tumeamua tumtembelee mwanadada mmoja ambaye kwa kumtazama tu unaweza ukaona kwamba ni mwanadada mpambanaji. Yuko anapambana kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Lakini tunasema kila kazi ina changamoto zake na ina faida. Kila kazi kuna vikwazo. Ujue usione mtu anafanya kazi. Kuna mtu mwingine akiona msomi au akiona mtu anafanya kazi yote anaweza kusema mimi ni bora ningekuwa mtu fulani. Na kuna watu wengi wanasema mimi ningekuwa waziri, ningekuwa rais. Lakini hiyo hiyo kazi unayoitamani inakuwa na changamoto. Sasa tumefika katika ile eneo ili tupate kuweza kuzungumza na huyu dada akiwa katika ofisi yake. Atatueleza ni ofisi ya nini na atajitambulisha na kisha tutaendelea na mambo mengine. Dada, habari ya kazi?
Salama tuale.
Salama tu, unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Ndio, tunaona upo kazini.
Ndio.
Oh, mpenzi mtazamaji angependa kufahamu naitwa nani na unaishi wapi?
Naitwa Happiness. Ninaishi Mwasele, lakini mahali pa kazi yangu ni hapa Rubaga.
Hii kazi ulifahamu mpaka unakuwa na ofisi ya kujitegemea?
Kusema kweli kozi sijaenda, ila ni yani tuseme nilikuwa tunaangalia mtu anavyosuka, mara nyingi nilikuwa naangalia kwenye simu.
Ulikuwa unaangalia kwenye simu afu baada ya kuangalia kwenye simu ukaanza vitendo?
Ndio.
Hii kazi imekusaidia kivipi katika maisha? Ni vitu gani ambavyo unavimiliki na unajivunia kwamba kupitia ile kazi ya mikono yangu tayari nina vitu ambavyo nimevifanya?
Kwa kweli inanisaidia. Imenisaidia, nimefanikiwa kupata kiwanja na sasa hivi nimeshaanza ujenzi. Mungu ananisaidia kusema ukweli.
Ulipataje wazo la kununua kiwanja na kujenga nyumba wakati tunaona mabinti wengi wanatamani kuolewa, wanatamani kukuta watu ambao tayari wako na vitu, wana magari, wana majumba, ndo ndoto za mabinti wengi. Na mimi nikikutazama wewe ni binti ambaye huwezi kukosa mwanaume, umekamilika, uko vizuri sana. Sasa ilikuwa kuwaje ukapata hilo wazo la kujenga nyumba na kununua kiwanja?
Hili wazo nilipata maana niliona anafanya tu kazi. Haya, hata kama siku nikisema kwamba haya nimeacha hii kazi, haya ni wakati nafanya kazi kuna kipi nilichokifanya. Nikaona ni bora nitafute sehemu ninunue kiwanja nianze ujenzi. Na kweli nikafanikiwa nikapata kiwanja na sasa hivi nimeshaanza ujenzi.
Mpenzi mtazamaji angependa labda hakufahamu kidogo. Vipi, umeolewa, una mume?
Hapana, sijaolewa.
Lakini unahitaji la kuolewa?
Kwa sasa hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanzoni nilikuwa nimeolewa ndio, lakini changamoto nilizokutana nazo tukatengana na mume wangu. Kwa hiyo sasa hivi tu nipo na watoto wangu.
Mlipeana talaka?
Hapana, kwa sababu hatukufunga ndoa kanisani.
Lakini tunaelewa kwamba sheria za Za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukishaishi na mwanamke zaidi ya miezi 3 na kuendelea, maana yake huyo tayari ni mme na mke. Kwa hiyo ulivyotengana naye labda kuna vitu mligawana mali au?
Hatukugawana chochote kwa sababu vitu waliving'ang'ania nyumbani kwao. Nikaamua tu niwaachie, vitu vinatafutwa.
Pole sana.
Asante.
Chanzo zaidi ilikuwa ni nini? Labda alikuwa mlevi, mwizi, au alikuwa anakupiga, au hata wewe labda ulikuwa ni mkorofi. Ujue interview kama hii inawasaidia wapenzi watazamaji. Ni kuna watu wamepitia mazingira kama wewe na unakuta kwamba wanahisi kwamba maisha yamefika mwisho, na unaweza ukaona hapa hata hapa Shinyanga nimekuwa nikiona vituo mbalimbali wako wadada hawa dada zetu ambao kwa jina maarufu wanaitwa dada poa, wanadanga, wanajiuza miili yao na wanaona kabisa tumaini limeisha. Lakini sasa wewe baada ya kutengana mume wako uliona hapana, mimi haiwezekani, ukaamua tu kuanzisha biashara ya saluni na unajitegemea sasa na watoto wako. Sasa tatizo ilikuwa ni nini? Changamoto kubwa ilikuwa ni nini? Ujue watu wanapofikia sehemu ya kutengana, mpenzi mtazamaji, maana yake kuna jambo kubwa sana ambalo limetokea.
Tatizo kubwa ni upande wa mamake. Mamake hakutaka niishi na mwanae. Yaani kila siku ilikuwa ni maneno, ugomvi. Hivyo yani.
Unahisi kwa nini hakutaka uishi naye?
Siwezi jua.
Kwa hiyo mama mkwe alikuwa anachochea, afu akishachochea mnagombana.
Yaani ndani ni ugomvi, maelewano hamna.
Alishawahi kukupiga?
Kunipiga hakuwahi kunipiga.
Ilikuwa tu ni vita ya maneno.
Ndiyo.
Jameni, mama wakwe za watu mpo? Mama wakwe za watu mpo? Mnaingilia miji ya watu, mwisho wa siku mnakuta mnavunja ndoa. Wamependana wawili, lakini nyewe mnaingilia kati. Jiulize wewe unayenitazama, yawezekana hata wewe unakutana na hali kama hiyo. Mama mkwe ameleta shida, mama mkwe amevunja ndoa yako, lakini tunasema usikate tamaa. Kwa hiyo baada ya yeye mwenyewe alikufukuza, wewe mwenyewe ndio uliamua kwamba hapana, mimi ngoja niondoke.
Mwanzoni alikuwa ananiambia niondoke pale nyumbani kwa maana nyumbani kwao, maana tulikuwa tunaishi nyumbani kwao. Hivyo mimi nikamwambia, ikafika hatua sasa nikamwambiaje, mimi ngoja niende nyumbani sasa nikapumzike, kama utaamua tuishi tulee watoto, tutatafuta sehemu tupange chumba hapa nyumbani kwenu tutoke, maana mamako ndivyo hivyo ninavyomuelewa. Nikaondoka. Baada ya kuondoka nimekaa kama miezi 3. Akawa ameleta mwanamke pale nyumbani kwao. Nikamuuliza huyo nani? Akasema ni mdada wa kazi. Kumbe ni mwanamke wake.
Pole sana, naona una uchungu sana mpaka machozi yanakutoka. Pole sana. Pole.
Asante.
Usilie dadangu. Mpenzi mtazamaji, ni uchungu alionao dada yetu, namna ambavyo aliumizwa. Ni kweli kabisa kwa machozi haya, maana yake alikuwa anampenda sana mume wake, lakini akafanyiwa hiana, ameondoka tu, yeye analeta mwanamke mwingine. Mpenzi mtazamaji unayenitazama, huenda unapitia hali kama hii, lakini tumemfuata dada Happiness, ana ushuhuda wa ajabu sana, namna ambavyo amepambana mpaka anafikia hapa. Naweza nikasema huyu angestahili pia kufikiriwa kwenye Malkia wa Nguvu, maana amepambana bila kukata tamaa. Watu wengi wanaumizwa katika mahusiano, wanaolewa, mwisho siku inatokea hivi. Sio kwake tu, wapo watu wengi sana. Fuatana nami mpenzi mtazamaji kupitia PTV Tanzania. Tunaendelea na hii story na tutaangalia namna itakavyokuwa. Huenda ikawa ni story ambayo ni mwendelezo, inawezekana ikawa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na kuendelea. Nyumbani kwenu ni wapi?
Nyumbani ni Mwasele.
Mwasele.
Ndio.
Na nyumbani kwa mwanaume?
Ni hapa hapa Rubaga.
Kwa hiyo ulipokuwa umerudi nyumbani kwenu uliondoka na watoto au watoto uliwacha nyumbani kwake na mwanaume?
Niliondoka nao mimi.
Walikuwa bado wadogo?
Mmoja alikuwa na miezi 7, mwingine alikuwa na miaka 5.
Okay, ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
2016.
Wakati huo wewe ulioana naye mwaka gani?
Ilikuwa 2012.
Kwanza labda nikurudishe nyuma, mpenzi mtazamaji angependa kujua kwamba mlikutana katika mazingira yapi mpaka ukafikia kuoe, yani mahusiano yenu yalianzaanzaje mpaka mkafikiana kwamba sasa ni wakati wa kuoana ili tuishi kama mme na mke?
Tulikutana tu njiani, tukafahamiana majina, tukabadilishana namba za simu, tukawa marafiki, baadaye ndo tukaanzisha mahusiano.
Kwa hiyo hayo mahusiano yalidumu muda gani mpaka mkaja kuwa kama mme na mke?
Kama miaka 2.
Ndo mkaoana?
Ndio.
Na wakati mmefahamiana, labda kumuuliza kwamba je, mama, familia yako imenikubali, ndugu jamaa wamenikubali, au kumuuliza hilo swali?
Hapana, sikumuuliza.
Mpenzi mtazamaji, kuna jambo la kujifunza mahali hapa, maana kila changamoto inayotokea kuna funzo. Dada anasema walikutana wakabadilishana namba wakaanza mahusiano. Ni vyema kabisa, ila hakujua kwamba yatakuja kuwa hayo. Kwa hiyo baadaye akakwambia sasa ninakuoa, na alipokuoa labda hizo sekeseke za mama mkwe zilianza muda gani wakati ukiwa umeolewa sasa rasmi?
Zimeanza wakati nimeshamzaa yule mtoto wa kwanza. Nikawa nimevumilia pale, kuna muda tukawa tumehama pale nyumbani kwao. Tulivyohama pale tukaenda tukapanga. Tumepanga, baadaye akataka tena turudi nyumbani. Nikamwambia kwa nini tunarudi nyumbani? Sasa hivi mimi sina nini hela ya kufanya ya kulipia chumba.
Alikuwa anajishughulisha na nini?
Alikuwa anaendesha boda boda.
Okay, endelea.
Nikamwambia sasa tunarudi nyumbani kwa nini? Kwa nini tusiendelee kuhangaika huku? Tunarudi nyumbani kutafuta nini? Akasema turudi tu. Na nikamwambia kwa kweli hilo halitowezekana. Akasema kwanza mimi nataka niuze nini? Niuze hii pikipiki. Kama sasa ukiuza pikipiki tunaishi vipi?
Pikipiki ilikuwa ni ya kwake?
Ndio, ilikuwa ya kwake. Nikamwambia kwa nini niuze pikipiki? Na kati hiyo ndo inafanyaje? Inatulisha hapa nyumbani tunapata hela. Akasema oh, mimi nataka niende nikafanyaje, nikasome VETA, niendeshe nini magari makubwa. Nikamwambia sawa hata kama, lakini tafuta nini hela. Hii pikipiki hata unapokuwa huko inakuwa unatafuta mtu anakuwa anafanyaje, anaendesha anatuletea hela. Akaa kama kanisikiliza. Baadaye siku ya siku akarudi pikipiki kashauza, ana pesa mkononi. Sikuwa na jinsi.
Aliuza kama shingapi?
Aliuza milioni 1 na kama laki, sijui ilikuwa milioni 1 na laki ngapi, nishasahau. Hivyo ikabidi sasa tu turudi nyumbani kwao. Tuliporudi nyumbani hali ndo ikazidi kuwa hivyo, mama ndo hivyo.
Mpaka machozi yanakutoka. Pole sana. Pole.
Asante.
Usilie dadangu.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.